Ulikuwa ni usiku wa kilio tu, kilio cha kwikwi. Nje ya chumba kidogo cha Mama Samia kulikutwa miili ya watu wawili, watu ambao walikuwa wamevalia mavazi meusi pekee. Kila ambaye aliwaona hakuleta ubishi wowote pale alipoelezwa kuwa ni majambazi. Swali la msingi, majambazi wanafuata nini kwa masikini asiyetazamika kama mama huyo? Swali ambalo halikuwa na nafasi katika kichwa cha mhusika ambaye nyakati zote hakuonesha utulivu wa nafsi kila alipokuwa ameketi. Ulikuwa ni usiku mzito, usiku wa manane, lakini wapangaji wenza na watu wengine wa karibu walishajikithirisha eneo la tukio, baadhi wakishuhudia watu waliokuwa wamezimwa, wengine wakawa wasimuliaji wa vile vichache walivyofanikiwa kuvipata wakati wa tukio. Alisikia sauti, aliigiza, aliyeona chochote naye akasema, ili mradi tu kila aliyekuwepo pale ajione ni sehemu ya lile jambo. Minong'ono hii ya chini iliendelea mpaka pale kuliposikika kuwa polisi wamefika eneo la tukio, midomo ikafungwa. Muda mchache likaingia gari la polisi. Wakaja wanaume wanne na kuibeba ile miili, kisha watatu wakabaki ndani ya gari. Mmoja kati yao alimfuata mjumbe. Mjumbe akachukuana naye, wakaelekea kwa Mama Samia, wakasimama mbele yake. Mara ya mwisho kwa Mama Samia kumuona mjumbe wake ilikuwa ni katika kutia saini karatasi za kupewa mkopo kama mwanachama wa kikundi cha wanawake. Wakatakiwa walipe 15,000 ili barua yao iwasilishwe mahali husika. Wakaitoa, wakaambiwa wasubiri, subira iliyodumu mpaka muda huo. Walisalimiana. Pole sana. Sauti nzito ya askari ilisikika. Naitwa Afande Habib. Askari alijitambulisha na kutoa kitambulisho kwa mama huyo ambaye hata fursa ya kukitazama hakuwa nayo. Aliinua jicho tu kuonesha ushirikiano. Niko hapa kuchukua maelezo ya mapema baada ya tukio. Nadhani haujadhurika, huna majeraha, lakini hii hainipi uhakika wa uwezo wako wa kuzungumza. Ningependa kujua utaweza kuongea lolote? Mama Samia hakuelewa, alimtazama askari usoni kisha akahoji kwa ustaarabu. Lolote lipi? Askari akashusha pumzi kisha akachuchumaa chini, akamwangalia mjumbe aliyekuwa amesimama kulia kwake. Naomba utupishe kidogo. Mjumbe akaondoka, wakabaki wao wawili tu. Waswahili wanasema polepole ndio mwendo. Vijana na misimu yao ya kitaa nao wakanena hado hado, haste haste, ndio mwendo unaohitajika. Mwendo huu umetufikisha hadi katika sehemu ya tatu ya riwaya ya Kopo. Abias Mzigua ndio mweka kalamu wa riwaya hii. Ibrahim Hussein ndilo langu jina na sauti yangu naisikiliza muda huu. Sisi ni Simulizi Club na nambari zetu ni 0743 217 523. Tukio limetokea chumbani mwako na nje ya mlango wako. Kimsingi ni katika chumba chako. Sasa una lolote la kuongea? Labda unisimulie tu kitu gani umeona, nini umesikia, yani hivyo. Mama Samia akaanza kueleza. Alieleza tukio lote mpaka pale mtu aliyekuwa amemkaba alipoondoka. Ulimwona huyu mwanaume ambaye aliingia katika chumba chako? Askari alihoji, muda huu kalamu na karatasi vikiwa katika mikono yake. Hapana, huwa nazima taa, alijibu. Askari akaandika. Lakini kuna harufu ambayo nilikuwa naisikia. Ile harufu niliwahi kuisikia sehemu. Mama Samia akatoa kauli ambayo ilimfanya askari huyo aache kuandika na kuinua uso wake. Harufu? Askari aliuliza kwa namna ya udadisi kupata uhakika wa kile alichokisikia. Ndiyo.
Harufu ya nini na uliwahi kuisikia wapi? Harufu ya kitu kinachonuka, niliwahi kuisikia kwa chizi fulani hivi. Maelezo hayo hayakuandikwa na askari. Alimtazama Mama Samia usoni mwake kisha akazungumza jambo. Nadhani upate muda wa kupumzika zaidi. Tutakuja kukuhoji vizuri, sawa? Mama Samia hakuwa na la kujibu zaidi ya kutikisa kichwa chake na kukubali. Umesema unaitwa nani vile? Askari aliuliza, muda huu akiwa ameshasimama akachuchumaa kwa mara nyingine. Naitwa Mama Samia. Jina lako? Jina langu? Askari akainua nyusi zake. Naitwa Hadija. Hadija nani? Hadija Mgaga. Askari akaandika katika ile ile karatasi. Nimeelezwa pia kuwa unaishi na mwanao. Yuko wapi? Yupo ndani, Mama Samia alijibu kwa uchovu. Sawa, nitajie umri na majina yake yote mawili. Anaitwa Samia, ana miaka 11. Askari aliendelea kuyanakili maelezo yale, kisha akauliza tena, Samia nani? Swali hili lilimpa ukimya kidogo Mama Samia, ambaye muda huo miguu yake ikiwa imekanyaga chini, kanga moja shingoni, fikra na akili zake zikiwa zimenata katika repe la kufikiria kina cha mauzauza yaliyomwandama kwa siku mbili mfululizo. Hatimaye alijibu, anaitwa Samia Mgaga. Polisi alishusha kalamu yake aandike, lakini jina la pili alilokuwa ameliulizia lilimpa walakini mwingine. Akahoji, ni mwanao ama ndugu yako? Mwanangu, Mama Samia alijibu bila ya wasiwasi. Wewe unaitwa nani? Naitwa Hadija. Hadija? Hadija Mgaga. Na huyu mwanao? Samia. Samia nani? Samia Mgaga, Mama Samia alijibu. Askari alishusha pumzi ya sintofahamu iliyomkumba mwanaume huyo. Alijitambulisha kuwa ni askari. Ilishaeleweka na Mama Samia. Akaitatua hali ile. Anatumia jina la baba yangu, akamweleza kwa ufupi. Askari hakutaka kuuliza mengi zaidi katika mahojiano. Mahojiano yakakomea hapo. Aliinuka na kumwaga mwanamke huyo, kisha akamuacha na angalizo kuwa asisite kutoa ushirikiano wowote pale ambapo ungehitajika kutoka kwake. Sisi ni SimuliziClub na nambari zetu ni 0743 217 523. Hata kabla ya muda wao wa uhitaji haujafika, akatokea mwingine, naye aliohitaji ushirikiano kutoka kwa mwanamke huyo huyo, mtu mwingine kabisa asiyekuwa askari. Ulipita muda kidogo, jua likachomoza kutokea katika mapumziko yake na kuwatazama tena watu wa mashariki ya dunia. Siku hiyo ilikuwa ni kama mwendelezo tu wa siku ya jana yake. Mama Samia hakuweza kwenda kivukoni kuchukua samaki na kuendeleza biashara yake. Hata bintiye pia hakuenda shuleni. Wote walibaki nyumbani, ingawa hawakuwa wawili nyumbani hapo. Alikuwepo pia shoga yake Mama Samia aliyeitwa Mama Amina. Huyu mwanamke ndiye rafiki wa kutupa Mama Samia na ndiye aliyemshawishi kuingia katika harakati za ujasiriamali. Lolote la kumuhusu mmoja kati yao basi lilikuwa la mwingine. Walipendana zaidi ya upendo wa kucha na kidole. Akiumia mmoja, wote wamepata maumivu, na ndiyo sababu iliyomfanya mwanamke huyo kuwepo kwa Mama Samia mchana wa siku hiyo, akiwa anamsaidia baadhi ya kazi mbalimbali za nyumbani kwake. Akampigisha pigisha soga ili kumfanya Shwastia kupwaya katika mawazo yake. Hakika Mama Amina alikuwa ni rafiki wa kufaa dhikini, na kwa kiasi fulani Mama Samia alichangamka, mawazo yake yakatoka katika hali ya kuvurugika na kukaa sawa, mpaka pale simu yake ilipoita kwa namba ngeni. Akaipokea bila shaka yoyote. Habari yako?
Ilisikika sauti ya kiume, akaitikia kuwa yusalama. Kisha mpigaji akatoa moja kwa moja ujumbe wake. Upo katika hatari sana, kuwa mwangalifu na kila unayekutana naye. Mchunge mwanao, usiku wa leo saa 1 jioni nakuja kuwachukua. Kwa hivyo jitayarisheni ikiwa hamtaki kufariki. Simu ikakatwa. Mama Samia alitaka kuongea lakini alikuta akizungumza peke yake. Mpigaji hakuwa hewani tena. Ni nani? Na anasemaje? Fadhaiko alilopata baada ya simu ile kukatwa likamfanya shogaye amuulize. Sijui, namba ngeni. Anasemaje? Sijui anakuja kunichukua, yani sielewi, itakuwa kakosea namba tu. Mama Samia alikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Binti yake alikuwa ameketi pembeni. Alisita kukata kitunguu kilichokuwa katika mikono yake na kuyasikiliza mazungumzo. Kukuchukua? Ndiyo, anasema eti tupo hatarini. Mama Amina kaguna. Kabla maongezi hayo hayajapiga hatua yoyote, simu ikaita tena. Simu ile ile ya mwanzo, na namba ilikuwa ni ile ile. Awali Mama Samia alisita kuipokea. Rafiki yake akamshinikiza asiogope. Alimwashiria kupokea kisha aweke kipata sauti ili wasikie wote. Akafanya hivyo. Sio saa 1 tena, naomba nikufuate muda huo huo, jiandaeni. Simu ikakatwa, wote wakabaki na uhakika wa jambo moja tu, kuwa mpigaji hakuwa amekosea namba bali alidhamiria. Kisha wasiwasi ukachukua nafasi juu ya maswali mengi waliokuwa wakijiuliza. Kubwa kuliko lilikuwa ni mtu huyo ni nani? Karibu subirani, tuendelee kusubiri mwendelezo wa riwaya ya Kopo sehemu ya 4.